Yes, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV? Mimi naitwa Captain Nyota of course. Bana, niko hapa kukupatia update ya sakata la Matonya. Kama ulivyosikia tetesi tangu jana zilikuwa ni kwamba bana Matonya atoke siku ya jana tarehe 16 Aprili, sio bana, lakini ni kwamba mpaka sasa hivi hatujaona popote kwamba Matonya ameshatoka ama inakaa vipi, lakini kwa kuwa bana sisi tumekuwa karibu sana na hili sakata na tunajua mtu ambaye yuko karibu kabisa pale na wao na Matonya, I mean, ni kwamba yeye ndo ana taarifa kamili nini kinaendelea, kwa nini hakutoka jana, na labda ni lini atatoka, ama kesi iko vipi, ama sakata zima liko vipi. Sasa bana, Baddest Dirashi mwenyewe nataka tumcheki hapa, tupatie update ya moja kwa moja nini kinaendelea huko Shimo la Tewa, sio bana? Oe, mimi nampigia simu hapa. Ehe, huyo hapa Dirashi Baddest mwenyewe, si ndio? Atupatie update, si ndio? Haina vanga mtu wangu. Yes, subscribe hapa kwa uhondo zaidi. Halo, inakuwaje?
Halo. Safi brother, vipi?
Kwema ndugu yangu.
Kapteni.
E bana, samani sana mdau bana, nimekupigia simu labda ndo umetulia nina nini huko kwenye mishe zako.
Bila samahani, nimetoka hapo nini Shimo la Tewa hapo court, Shanzu court, yes.
Eh? Sasa hivi?
Sasa hivi hata ndio nimerudi nyumbani kujitayarisha Friday.
Okay. Unajua bana, tangu jana kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba Matonya angetoka, lakini mwisho wa siku hatujaona kwenye mitandao kwamba ametoka. Hatujui nini kinaendelea, lakini kwa kuwa wewe umekuwa karibu naye na umekuwa unaenda kule, unaweza kuwafahamisha watu nini kinaendelea.
So far so good, tunakimbizana. Tangu jana ilikuwa kweli atoke kama unavyosema, lakini ikashindikana kwa sababu unajua ile makaratasi kidogo, mara NTSA mara nini. Kuna gari limepatikana, kuna tajiri mmoja anajiita Rama Msomi, tuliongea naye tukamwambia msaidie ukaka yetu, basi kaeka bondi ya gari pale. Na sasa kuna ile mikakati, unajua lazima kila kitu kiwe na utaratibu.
Sure.
Jana tumemaliza late kidogo kama saa 11 na huku pande ya nini ya jela ikawa kumefungwa.
Okay.
Sasa wakawa wametuambia kwamba leo inaweza kuwa hakuna magistrate pale kotini, na ni kweli tumeenda tumefuatilia, hakuna magistrate. So imekuwa ugumu umeingilia hapo, yeah, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu pale kotini.
Sure.
Sasa mpaka Monday kwa uwezo wa Mungu na subra, watu waendelee kuwa na subra, vipenzi wa Matonya na marafiki, wanafiki wote wamtarajie siku ya Jumatatu inshallah, kwa uwezo wa Mungu.
Oh, so kwamba huenda Jumatatu akatoka pale.
Huenda akatoka, tusiwe sure kwa sababu najua tusiwe moja kwa moja tuko sure, lakini tuwe na hopes, wazungu wanasema.
Yeah.
Tuwe na hopes, Mwenyezi Mungu ajalie atoke.
Sure. Wajua before that ni kwamba pia tulikuwa tumesikia kwamba kuna hilo kulitakiwa bond ya 500,000. Inakuwaje kwaje mpaka sasa hivi ni gari imepeanwa? Nini kilijiri hapo katikati?
Hapo katikati kuna vile tulitafuta wahusika wa hii kesi lakini hatukuweza kupatana nao. Wakasema tukutane kotini tarehe 30 kwa sababu ndio ilikuwa ni hearing. Sasa pale tukaona kuna uzito kidogo wa hii kesi na ule mtu asije akaendelea kukaa pale ndani, ndio tukajaribu kutafuta another option.
Okay.
Yes, hiyo option ndio hii ya gari, tumwekee uthamana pale bond ili aweze kutoka.
Sure.
Ndio.
Na kumezuka tena story nyingine tokea jana kwamba Watanzania kuna namna ambavyo wanafeli fulani, kwa sababu hata ukiangalia video amefanya Beka Ruga na Jimbo Media Bujra CEO pale walikuwa wanasema ingelikuwa ni Kenya kwa mfano, ni mtu wetu amezuiliwa Tanzania, basi hiyo issue ingekuwa imeisha kitambo, labda kuchangiwa, na ni kitu ambacho tumekuwa tunakiona sana. Watu ambao kwa mstari wa mbele kabisa kina Eric Omondi, kitu kama hiki kifanyika, wanakuwa mstari wa mbele kuona kwamba wanachanga ama wanatafuta namna ya kuweza kusuluhisha hicho kitu, lakini ni kitu ambacho wao wanahisi kwamba hawajakiona kwa Matonya. Watanzania ama wasanii wametulia fulani hivi. Hiki unakizungumziaje in terms of kuona kwamba watu wanasaidiana kwa majanga kama haya?
100% bro, walioongea kina Beka Ruga mimi nawaunga mkono 100%.
Sure.
Yeah, kwa sababu kwa kweli ingelikuwa ni Mkenya ungewaona hata kina Martha Karua kina nani, yani maloya tunaowaamini sisi hapa Kenya wangekuwa tayari wametimba Dar es Salaam, umeelewa?
Sure.
Lakini kwa sababu sijui manake unajua kila nchi wana tabia yao, wana roho yao.
Sure.
Sisi Kenya watu wanatuita majeuri na nini, lakini roho yetu Mwenyezi Mungu anaijua, tuna roho safi, na ndio mpaka saizi unaona tunamshughulikia ili atoke, lakini ingelikuwa ni mtu wetu uko kule, nafikiri ungekuwa na ugumu.
Sure.
Si mambo yanaonekana, mambo yanajionesha, si lazima hata tuyatafsiri sana, kwa sababu ni mambo yako wazi.
Sure.
Huyu bwana amekaa muda pale na hakuna chochote ambacho kimehappen. Nimeona sijui kuna nini jamaa kwa YouTube yule anaitwa nani, Kijegere sijui nini media yule jamaa eh?
Kabaridi. Kabaridi Media Mzalendo.
Achana na kabari huyo, nimemuona pia ameongea na kuna yule nani yule anaitwaje yule, kuna mmoja yule kama mfupi hivi anaitwaje?
Da, sema pimbi nini?
Hapana, kuna sijui Kijegere ama nini.
Sawa, alikuwa semaje?
Yeye si aliongelea habari ya Chief Godlove, sijui ulisikia hiyo?
Labda nimesikia lakini sema kumkumbuka kwa sababu ni watu wengi sana wanazungumza ili sakata. Haina vanga mzee.
Mm. Aliongea kuhusu Chief Godlove, inaitwa nimeipata Kijejere, inaitwa Kijejere, si unamjua Kijejere Media,
Oh. Okay. Mhm.
yule jamaa shoti Kijejere Media ameongea, oh, Chief Godlove ametoa hela sijui nini nini vitu kama hivyo, lakini urongo mtupu.
Ne. Aha. Aha.
Unajua watu kila mmoja anaongea tu vitu vyake, so yule ameongea unafiki kwa media.
Sure.
Unajua unapoongea kwa media, wacha unafiki, zungumza vitu ambavyo maanake hii sauti inakwenda kusikizwa na watu wengi sana.
Yeah. Ni kweli.
Sasa usizungumze kwamba mtu ametoa hela na nini na nini na hajatoa na mtu kule ndani jela anateseka.
Yeah.
Mimi niliongea na Chief Godlove kwa video call kwa simu ya Brandi, lakini kwa kweli Chief Godlove Brandi anavyosema hajatumiwa hata ndururu,
Aha. Sure. Okay.
na kama nilivyosikia kuna maloya na nini na nini wa upande ya Chief Godlove, hatujaona loya hata mmoja.
Mhm.
Unajua watu wengi wakisema vitu kama hivi ambavyo havipo, inakuwa watu wanarudi nyuma, wanasema ah, kumbe kuna usaidizi unaendelea.
Okay.
Lakini ingelikuwa kama sio hivyo, huyu jamaa angelikuwa ametoka kitambo.
Aha. Okay.
Maanake kama unakumbuka, tulifuatilia hii kitu day 3 alipoitiwa pale ndani, na kuanzia hapo mimi nikashika msukani wa kutafuta mvipi atatoka, lakini kila mtu ana gumzo zake.
Yeah. Sure.
Sasa unapata watu wengine wanajirudisha nyuma wakijua ah, Chief Godlove atasaidia, Diamond atasaidia, Basata watasaidia, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Na huo upande wa Diamond alisemaje, labda kama una taarifa yoyote, lakini pia na Basata tulisikia tetesi kwamba Basata wametuma mwakilishi kuja kuangalia kesi inakaaje.
Mwakilishi alikuwa Rubeka wa Old Bongo, lakini end of the day mpaka leo hata kuna chat zake nimeongea naye, anasema hawajamjibu lolote mpaka saizi Basata.
Aha. Okay.
Yes, na Diamond tulipokwenda kule Shimo la Tewa day 4 ya Matonya, nilimuuliza mwenyewe vipi kuhusiana na hili jambo la Diamond, akaniambia Diamond anasema nimpigie.
Mhm.
Nasikia watu, kuna jamaa amekuja kuniona hapa, anasema sasa atampigiaje akiwa jela? Wewe unajua pale vile kulivyo, wewe pia ni mmoja wa kwenda, ulienda kumtembelea Matonya, unajua kwamba pale jela kulivyo, huwezi ingia hata na simu.
Yeah. Yeah.
Acha simu, mi nilikuwa na memory card tu kwenye wallet, lakini pia nikaachishwa wallet.
Yeah.
Unaona, so kuna vitu sensitive sana pale.
Sure.
Yeah bro.
Kwa kifupi tu labda tukimalizia, unaweza taja list ya watu ambao unahisi kabisa hawa wako kwenye mstari wa mbele katika kulipambania hili janga la Matonya? Tukianza na wewe mwenyewe kwa sababu uko mbele kabisa wewe mwenyewe.
Ah, nafikiri mpaka saizi mi ni wa kwanza. Kuna huyo bwana anaitwa Rama aliotoa gari, tajiri huyo, ni Mtanzania by the way, ni jamaa wa Musoma, lakini ni mtu ambaye anakubali vipaji, ni mapromota kama vile alivyokuwa Chief Kiumbe na wengine.
Mhm. Sure. Sure. Wow.
So yeye ni ameamua kumsaidia pia, ndio huyo tunashughulika habari hiyo. So far unajua tulikuwa tunafikiria tutafute hela atoke na cash bill, kwa sababu hela ni rahisi sana kutoa cash pale, ni rahisi kuliko kutoa bond.
Yeah. Okay.
Sasa tukajaribu tuwezavyo, manake hela unajua hata wewe nikikwambia sasa nitumie 10,000 Matonya atoke utatuma.
Yeah.
Lakini bond ni ngumu kwa sababu kuna surety, kuna yule jamaa lazima apishwe na nini na nini, ndio ili ile bond ikubaliki.
Yeah. Sure. Mtu mwingine ni nani?
Mtu mwingine ni wewe Captain Nyota, kwa sababu huwezi chukua time yako hivi kunipigia bro.
Aha.
Ni kwa sababu hili jambo limekuingia kwenye roho na vile vile tuko pamoja naona.
Sure. Asante sana.
Yes bro.
Kuna mtu anajiuliza hapa, labda baada ya kutoa gari hiyo Jumatatu akishatoka ni kwamba kesi itakuwa inaendelea ama ni vipi? Imeisha hivyo?
Yeah, kesi inaendelea na nafikiri Matonya kuanzia huo muda atakuwa Mkenya.
Aha.
Nikimaanisha atakuwa Mkenya si kwamba atapewa vibali vya Kenya, hapana.
Yaani kwamba atakaa Kenya.
Ni kwamba atakaa Kenya kwa sababu amewekewa udhamana na kesi bado inaendelea. Kwa hivyo atakuwa hapa na kuna hearing tarehe 30 na tarehe 22 mwezi unaokuja.
Okay. Okay.
Kwa hivyo lazima atakuwepo, manake pasipoti pia walichukua na nini na nini.
Sure. Okay.
Yes bro.
Kwa kifupi tunahisi kwamba labda mshikaji ana critics wengi ama maadui wengi kutokea Tanzania, that's why labda watu ni kama wanajivuta nyuma fulani katika kutoa msaada wa moja kwa moja, ama inakaa vipi? Kwa sababu pia nimepitia baadhi ya posti ni kwamba kuna watu yani Nkambe wao wanafurahia labda yani ili pigo la Matonya mzee.
Captain Nyota,
Yeah.
mimi nimeongea na Chief Godlove kwa video,
Aha.
nikamsikia kauli yake one on one. Unajua kuna ile mtu kusikia kwa mitandao, lakini mimi nimeongea naye kwenye simu, kwenye video kwamba bwana, mimi akasema nilitaka kumsaidia Matonya tangu day one, lakini kuna simu nilizipokea kwamba huyo mtu ABC.
Sure. Aha. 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 Okay.
Umenielewa? Kwa hivyo nani Captain Nyota, wewe huwezi kuniambia ati wewe hauna maadui, una marafiki tu. Hilo ni jambo la urongo kwa sababu lazima kuna mahali umekongurana na watu ama na mtu ama nini, so yule inakuwa ni adui wako, na akisikia jambo lako la kufall basi anakuwa analichangia.
Ni kweli. Sure. Sure. Sure.
Kwa hivyo naweza kusema labda Matonya ana maadui, na maadui ndio katika wale wenye kukanyaga, na vile vile pia unaweza shangaa marafiki pia ni wamoja wao, kwa sababu najua linalosemwa likispread huwa linamharibia mtu jina, lakini anayejua nimesema ni Mungu, na wewe mwenyewe anayejua, wale wamekaa na Matonya wanajua.
Sure. Yeah.
Mi nimekaa naye muda sijaona akinizengua mahali, kusema kweli, nimekaa naye Matonya tangu 2003 and 4.
Sure. Wow.
I'm talking about akiwa Respect Entertainment ya Chief Kiumbe na marehemu bradhangu Musa Babas.
Wow. Sure.
Matonya amekuwa pale na alikuwa na discipline zake na nini na nini na nini, mpaka wale mabwana wakamalizana naye macontract na nini, na akaendelea mambo yake.
Sure.
Lakini mi sijamuona akinizengua, isipokuwa kukwangurana ni kawaida kwa binadamu, kuna hili na lile linatokeaga na maisha yakaendelea.
Yeah.
Kwa hivyo unakuwa na moyo wa subira kwanza, haswa mtu akiwa kwenye shida unamsamea kwa kama amekutenda mabaya ama nini ama nini, umenielewa?
Sure. Yeah.
Yes bro. Kwa hivyo hizo kauli za yule jamaa pia nimemuona akisema oh, alimtafutia Matonya show nini nini.
Sawa.
Okay, si mbaya but nafikiri saizi yule mtu yuko kwenye matatizo, so tukianza kuongezea ongezea vitu vingine ambavyo havikai sawa na ni binadamu mwenzetu, inakuwa sio vizuri.
Sure.
Kwa hivyo kama yeye alimkosea, is not right time kuzungumzia hayo maneno.
Yeah.
Saizi ni muda wa kusema atatoka vipi na tumsaidie, na kila mtu ashikane na mwingine ili tujue ametoka shimo la tewa.
Sure. Yeah.
Yes bro.
Asante sana kwa update yako, lakini labda kama tu unahisi kuna kitu umesahau mtu aweze kufahamu muda huu kabla ya kutoka kwa Matonya, fresh tu.
Cha kusahau labda ama kuongezea ni kwamba tuombeaneni Mungu, watu waombeane Mungu sana, haswa wasanii, Na nafikiri Mungu akikubali kila kitu kimekubalika. Kwa hivyo kila mtu amuombee Mungu na tuangalie Jumatatu atatoka vipi bro.
Sure.
Yes.
Asante sana.
Asante pia Captain Nyota. Leo usisahau kuswali, ni Ijumaa.
Ah, sawa ndugu yangu.
Na biriani kidogo upige pale na juisi ya passion.
Sasa supini location mzee wangu bosi.
Usijali, usijali. Wewe ukiwa free utanitafuta.
Ah, sawa sawa.
Sawa bro.
Ah.
Ah.
Oh, huyo ni Baddest Dirashi mwenyewe. Huyu ni promoter kubwa sana sasa hivi hapa Afrika Mashariki, lakini pia na support sana vipaji, vitu kama hivyo. Na kwenye hili sakata la Matonya ni kwamba yuko mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba yes, mshikaji wetu anakaa sehemu sawa, yani issue inaisha, si ndio? Na tayari tushapata update kwamba bana, siku ya Jumatatu huenda Matonya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yes, Matonya akatoka pale Shimo la Tewa prison sasa hivi. Lakini pia kesi ni kwamba tunafahamishwa itakuwa inaendelea, na kuanzia muda huo bana ni kwamba Matonya atakuwa hapa nchini Kenya kwa sababu ndo hivyo bana, mpaka kesi pale itakapoisha inshallah ndipo labda ataweza kuproceed kurudi Tanzania kuendelea na shughuli zake zingine, lakini muda huu atakuwa mwanetu hapa hapa Kenya, vitu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ndo update ambayo nimekuletea kupitia Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, niko na TIZO Tizo Media behind the cameras. Jamaa anapiga mwingi sana, pia unaweza kumcheki ukamsupport pale YouTube. Nguvu zaidi kutoka kwa bana Baddest Promotion, sio bana? Hawa washikaji wanajihusisha na mambo na promo. Kama unahitaji kupush brand ya kwako, kazi za kwako, wewe ni creator bana, unafanya muziki na nini, unahitaji kufanya vitu vingi sana kwenye hii tasnia bana, oe mcheki, namba za simu ziko kwenye screen ya kwako right now. Tunaondoka.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.